Wadau wa utalii katika mji wa Bagamoyo mkoani Pwani wameiomba serikali kutatua na kuboresha mazingira ya utalii katika mji huo wa kale ili kuongeza idadi ya watalii ambao wameanza kuingia kwa wingi hapa nchini. Anwari Mkama na taarifa zaidi.
Bagamoyo, mji wa kale katika pwani ya bahari ya Hindi, mji unaobeba historia ya biashara ya utumwa Afrika Mashariki. Takribani miaka 5 iliyopita, mji huu ulikuwa kivutio kikubwa cha utalii kutoka sehemu mbalimbali duniani, waliofika kujua historia ya Waswahili na malikale zilizopo. Lakini kwa sasa hali ni tofauti. Ukimya umetawala, malikale hazipo katika hali nzuri.
Magofu yanazidi kuchakaa kutokana na nini? Na uhifadhi. Yaani uhifadhi ni mdogo, lakini wao wanaangalia upande wa financial, yani kupata pesa kwa mgeni na kuweza kuhifadhi ile pesa kufanyia mambo mengine.
Changamoto kubwa ni viingilio kwa wageni. Kwa mfano mgeni akienda Kaole anatakiwa alipe 20,000. Akija Mji Mkongwe alipe 20,000. Akienda Caravan Line alipe 20,000 na kitu. Akienda Roman Catholic analipa shilingi 10,000. Kwa hiyo mgeni mmoja shilingi 70,000 na kitu kwa mtalii mmoja. Sasa changamoto inakuja kwa tour guide. Ukishamwambia serikali unatakiwa walipe 70,000, anakuambia wewe mwenyewe shilingi ngapi? Ukimwambia 50,000 ndio utashida na kuja hapo.
Katika mazingira haya ya kutokuwepo kwa watalii, hususan katika kipindi hiki cha utalii, kinasababisha biashara kuwa ngumu kwa wajasiriamali ambao wanaamini kuna kitu lazima kifanyike ili Bagamoyo ya zamani irejee.
Serikali inaweza ikawa imetoa mbinu fulani kwa ajili ya wageni, lakini ofisi kama ofisi ikajitengenezea mbinu yake, nayo zile mbinu zinawabana wageni. Labda hao watu wawili wanatakiwa wawe rafiki, wawe na kitu kimoja.
Waswahili wana msemo unaosema kuteleza sio kuanguka. Zainab Abdalla Isa ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo.
Mshukuru sana Mheshimiwa Waziri mzee wangu Profesa Makame Mbarawa kwa kuridhia kutenga fedha mwaka huu kwa ajili ya ujenzi wa gati hapa Bagamoyo, lakini pia ujenzi wa gati ndogo pale Saadani. Hii itarahisisha sasa usafiri wa maji. Watu wana uwezo wa kutoka Zanzibar kuja Bagamoyo na kutoka Bagamoyo kuja Zanzibar. Lakini pia kama mnavyofahamu, watalii wanapokuja nchini, hasa wanapofikia airport ya Dar es Salaam, maeneo rahisi ya utalii ya haraka ni Bagamoyo au Zanzibar.
Mkakati huo wa kuiunganisha Zanzibar na Bagamoyo ambao umeshaanza kufanyiwa kazi umepokelewa kwa mikono miwili na wadau wa utalii.
Ni kama atafanya shortcut hapo kidogo itakuwa ni uzuri zaidi. Vile vile unakuta mgeni anapenda kusafiria hata vingwanda hizi, aone mazingira ya bahari jinsi inavyokuwa, inakuwa ni vizuri sana. Ataweza kusaidia na kukua kwa utalii ili kuongezeka kwa pato la utalii. Ni lazima biashara za utalii ziweze kufanyika.
Katika kipindi hiki ambacho Watanzania wanasubiri filamu nyingine ya utalii, matokeo chanya ya Tanzania The Royal Tour yameshaanza kuonekana hususan kaskazini mwa nchi. Anwar Mkama, TBC.